Ukiangalia hapa nje sasa hivi kuna mwanga mkali sana, yani kuna jua bado lipo kama unavyoona jua linachomoza linaendelea kupiga kama kawaida. Lakini niambie sasa hivi ni saa ngapi? Guess. Sasa hivi itakuwa saa ngapi? Ukiangalia haraka haraka unaweza kusema bwana sasa hivi ni saa 7, saa 8 mchana labda, au saa 9 mchana labda, inategemeana. Lakini ngoja nikuoneshe muda sasa hivi ni saa ngapi. Hapa ninavyoongea na wewe ni siku ya Jumapili, saa 12 na dakika 20, dakika 19 na dakika 20. Lakini kuna mwanga mkali kama unavyoona, jua ni hilo bado pako pametulia kabisa katika mazingira hayo hapo. Kwa nini iko hivyo? Ni kwa sababu tumeingia katika majira mapya ya spring, ambapo tayari jua linaanza kuwepo mpaka kwenye saa 1, saa moja na nusu. Alafu tukienda kwenye majira ya kipindi cha summer, jua litaanza kuzama saa 3 usiku. Litakuwa mpaka saa 3 usiku ndio wataenda kulala. Alafu tukienda kwenye kipindi cha winter ambapo kuanzia kwenye mwezi wa 10 kwenda 11 kuna kuendelea, jua linazama mapema sana, saa 10, saa 11 jioni tayari kunakuwa kuna jua limeshazama. Na kama ukiangalia majani sasa hivi ndio yameanza kuchomoza, kwa sababu kipindi cha winter majani yote yanaondoka, kunakuwa kama hivyo. Lakini utaona kuna kijani kama unavyoona imeanza kutokea katika nyasi. Alafu miti hii hapa baada ya wiki moja wiki mbili yote itakuwa ya kijani na yenyewe, na maua yataanza kuja katika kipindi cha spring. Kwa hiyo swali kwako, kama jua likiwa linazama saa 3 usiku, wewe utakuwa unalala saa ngapi? Utakuwa unalala kusubiria giza au utakuwa unalala kutokana na ratiba yako ya kulala, kama ni saa 2 au kama ni saa mbili na nusu, itakuwaje? Niambie. Na maana yake ni kwamba kama jua linachelewa kuzama, lakini vile vile jua linawahi kuchomoza tena kwa asubuhi, mwanga unaweza kuwa mapema. Niambie utakuwa unalala saa ngapi na unaamka saa ngapi katika mazingira haya? Au kwenye kipindi cha winter jua linazama saa 10, saa 11 jioni. Je, utalala saa 10, saa 11 jioni sababu kuna giza, au utasubiria mpaka saa 2 usiku ndio uende kulala? EBM hapa, Ernest Boniface Makulilo. Usisahau kusubscribe katika EBM Swahili kwa video za Kiswahili, EBM Scholars katika video za Kiingereza. Asante sana.